Tuwe na morali wa hali ya juu wakati wa mazoezi, tuache kutegea. Hakikisha unamwona mwalimu na unafanya kama anavyofanya yeye. Mimi nilikuwa nyuma kule. Kwa hiyo wewe ukitegea, maana yake unapinga maelekezo ya wakuu wetu wa vyombo, unafahamu? Tutekeleze maagizo kama tunavyoelekezwa na walimu wetu. Tunafahamiana? Tunafanya fupi fupi, tukigeti momentum tutaongeza kidogo baadaye. Tunafahamiana? Tusitegee haya mazoezi. Kwa mwezi wa kwanza tumefanya na mwezi huu wa pili tumemalizia leo, na kwa bahati nzuri leo ni mwisho wa mwezi, sio? Nimeambiwa na mwezi wa tatu itaangukia tarehe kama hii ya leo. Kwa hiyo tujiandae kisaikolojia. Tungependa
maandalizi ya mwezi wa tatu yawe mazuri zaidi.
Niwapongeze kwa kufanya hii route march pamoja na jogging na kumaliza salama. Labda la kwangu moja tu, katika muda tujitahidi sana, tujitahidi sana kwa sababu tukisema saa 12, saa 12 tuanze, na wala sio tunaanza baada ya huo muda kuwa umepita. Kwa hiyo naamini kwamba kila eneo kwa wahusika basi watafanya yale yanayotarajiwa ili tuweze kwenda na wakati. Awi! Nimependa kufahamu, mimi naitwa naibu wa kamishna wa polisi Onesmo Lyanga, kamanda wa Field Force Tanzania.
Niwapongeze wote kwa kuacha vitanda na kufuata maelekezo ambayo tumepewa na wakuu wetu. Kwa kweli inafurahisha na inaleta raha. Niwapongeze walimu kwa ubunifu. Walimu wamekwenda kwa speed ya kuangalia ni madaraja gani ya kuanzia juu mpaka chini. Kwa hiyo wote kwa nafasi zetu tumesikia miili yetu ikipata hisia ya mazoezi. Tuwahamasishe wenzetu ambao wanafikiria bado tunajaribu. Hakuna kujaribu, kama alivyosema kamanda hapa, tumeanza mwendo, tunakwenda mbele.